Niwaulize kitu kingine labda. Je, mna mpango wa kurekodi pamoja?
Yeah, hichi ni nadhani tumewahi kuzungumza mara kadhaa, ni swala tu la ratiba na mipango.
Yeah.
Unajua kwenye tofauti na kuimba, kiukweli si kama vijana, mimi ninaamini hata kama hatujazungumza na Enock kuhusu hili, lazima pia tuwe na nafasi ya kupambana na maisha mengine. Kwa kuna kipindi Enock anakuwaga yuko busy, mimi pia nakuwa niko busy, lakini ni vitu ambavyo tumekuwa tukijadili kuvifanya.
Yeah, ndio. Kwa hiyo kuna mpango huo, hatujui ni lini, lakini tulishajadili juu ya jambo hilo.
Shajadili.
Ndio.
Amina sana.
Asante sana.
JAPHET, wimbo gani ambao umetungwa wa Nyarugusu?
Naam.
Tunajua Enock kasema baadhi ya nyimbo alizotunga. Wimbo gani ambao ukiusikiliza, yani kabla hata mjafahamiana ulikuwa unasema I say huyu jamaa hii karama ni kubwa. Wimbo gani?
Kuna Yohana, kuna nyimbo ya inaitwa ni msamaha au wasamehe,
Yohana,
Samehe usamehewe.
samehe usamehewe.
Samehe Usamehewe.
Lakini sasa nikaja sasa nikaja nikatekewa kwenye hii nyimbo ya nini hii nyimbo nne.
Nyimbo nne.
Kwanza title ya wimbo, hebu niambie jamaa anawazaga nini? Kwanza title ya wimbo nyimbo nne.
Nyimbo nne.
Alafu nikawa natamani kujua hii nyimbo nne inakuwaje, yani inakuwaje, unaelewa eh? Sasa nilipokuja kusikiliza ile nyimbo kweli niliona ubunifu mkubwa na talent kubwa sana kwa mdogo wangu Enock. Kiukweli kabisa, kama kuna nyimbo ambazo pia zimewahi kunitafakarisha sana ni hizo nyimbo ambazo nimezitaja hapo. Na kama ninazifahamu maanake ninamaanisha ninachokizungumza.
Nyimbo nne. Nyimbo nne na ni moja ya nyimbo ambazo zilitambulisha vyema sana AY Nyarugusu.
Ndio.
Ina ubunifu wa hali ya juu sana. Wimbo wa kwanza ni wimbo upi?
Kwa upande wa
Wa nyimbo nne. Wimbo wa kwanza ulikuwa ni wimbo
wimbo wa kwanza nishaenda mtunzi naanza kusahau.
Nahisi ni kwenye hizo nyimbo nilizozitaja, nahisi kwa sababu mimi nafuatilia naweza nikamsaidia.
nyimbo nne, nyimbo nne katika zile nyimbo nne, wimbo wa mwisho.
Kumbe, okay, sawa, nimeshakuelewa sawa.
Wimbo wa kwanza ni ambao uliimbwa, uimbaji ule wimbo kimbia ulipoumbwa.
Au uimbaji. Yes, wakati dunia ilipoumbwa, yes.
Wimbo wa
Hapo kuna wimbo mkubwa sana uliimbwa. Yesu alipozaliwa, yes.
pili Yesu alipozaliwa. Wimbo wa tatu alipopaa kwenda mbinguni.
Alipopaa kwenda mbinguni. Na wa mwisho sasa ndo tunausubiria.
Na wimbo wa nne ndo Zabron wanausubiri. Zabron wote wawili wanasubiria kushiriki. Huo wimbo hata kuwa katunga Enock.
Yes.
Huo wimbo ni wa Musa na mwana
Kondoo.
Kondoo, yeah.
kondoo. Ya, asante sana. Enock, wimbo gani ambao ukiutafakari wa Zabron ambao kautaja pia JAPHET ndugu yako unasema kwamba aisee, huyu jamaa kanishawishi hata nioe, au kulikuwa kuna jambo zito sana hapa lilifikiria?
Ndio. Ndio. Mbona umewahi nioe?
Kwa sababu umeshamchagulia nyimbo. Umeshamchagulia, umempa notes.
Sasa ukisema unao nataka niwahi kuoa.
Wowote hata ambao umekubariki,
Okay. Ulionibariki kwa kweli, mkono wa Bwana.
mkono wa Bwana
Ule wimbo ulinibariki kwa sababu hii hapa. Wimbo uko simple.
uko simple.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Yaani kwenye utunzi kuna aina nyingi sana za utunzi. Na kuna nyimbo nyingine ambazo ni ngumu sana hata mkifundishwa. Mimi nakumbuka kuna wimbo tuliwahi kujifunza mwezi. Hatujaushika na hujakamilika. Lakini mkono wa Bwana unaweza ukafundishwa nafikiri masaa moja mawili umekamilika.
Umekamilika, ni kweli.
Lakini sasa kinachoshangaza ni kwamba ule urahisi wake na uzuri wake sasa. Yaani imezoeleka kwamba labda kitu kikiwa rahisi rahisi ni cha ovyo
Ni cha
Cha ovyo ovyo.
ovyo tu. Lakini imekuwa ni rahisi lakini chenye nguvu sana. Na nilishangaa siku moja alipokuwa anatuma clip wenzetu pia wazungu walikuwa jaribu kuimba, nikaandika pale kwenye status yangu, nikachukua ile clip nikaandika kwamba wewe tunga, wataandika wao. Yaani kwa namaanisha inawezekana JAPHET anaweza sijui kuyaandika andika hayo malungulungu ya muziki na nini, lakini wao wamekiona hicho kitu simple, ikabidi wameandike.
wamekitengenezea.
Yaani kwa hiyo nilipenda sana, ni kitu rahisi lakini kikubwa.
Kikubwa sana.
Yeah.
Mkono wa Bwana ni wimbo ambao uliutambulisha sana kwaya ya Zabron na mpaka wakaenda ikulu ya
Ndio.
Ya Kenya.
Nairobi Kenya kwenye uapisho wa Rais
Yeah.